Msanii wa muziki wa Bongo Flava kutokea mkoani Mtwara na pia ni msanii wa kwanza kusainiwa katika lebo ya WCB Wasafi, namzungumzia Harmonize. Ametangaza kuachia nyimbo yake mpya ambayo itapewa jina la Paranawe, na kupitia ukurasa wake wa Instagram ameomba mashabiki kumsaidia maana neno Paranawe. Sijakachia nyimbo alafu ikafungiwa kama nyimbo ya Mwanza ya Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz. Harmonize ameandika yafuatayo katika caption: wadau, kwa yeyote mwenye kujua maana halisi ya hili neno Paranawe aniambie hapa maana yake ni nini na hili neno asili yake ni wapi. Atakayepatia vizuri basi atajishindia zawadi ya shilingi 500,000 bila hiana. Unachotakiwa kufanya wewe nielezee tu kwa hili neno Paranawe maana yake ni, asili ya neno hili ni taifa dash dash ama bara dash dash, inatosha. Lakini pia ningependa kujua kutoka kwa wataalamu wa lugha, mtusaidie kulijua zaidi hili neno Paranawe pamoja na Baraza la Sanaa Tanzania. Neno hili haliashirii matusi yoyote, yaani linafaa katika matumizi ya kawaida, yaani kulitumia mbele ya wazazi au watoto, na kusisitiza zaidi mwishoni 500,000. Huyo ni Harmonize ametangaza kuachia nyimbo mpya, ikiwa leo asubuhi Mange Kimambi alimwashia moto Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kuandika: Wolper, siku hizi nakupenda mpaka naumwa, naomba usirudi kwa huyu mtoto, naomba ujiamini kuwa utamiti mwanaume wa mahana, huna haja ya kuwa disparate. Huyo kijana kaachwa vibaya na mzungu, kaachwa kwa kutupiwa nguo nje, mpaka mamake Sara alikuja TZ kumtimua huyo Hamo kwenye gorofa la mwanaye. Kama nilivyoambiaga kipindi kile, akaunti ya Sara anayo Harmonize, wala Sara haandiki chochote, ni huyo Hamo ndiyo anayeandika, as if Sara bado anamtaka. Sara ndiyo kamwacha huyo, hana jeuri ya kuacha zile pesa za Sara. Sara karudi kwao kwa wanaume anaowapenda wenye mishedede mpaka magotini. Hao huwa wanapatikana maporini huko na kwenye fukwe za Zanzibar. Hata kipindi kile stori za Mwarabu Fighter ilikuwa ni kweli. Hata sasa hivi Sara atafutwe vizuri halipo. Wolper, huyu mtu alikuacha sababu ya pesa, leo katimuliwa ndo arudi kwako umpe tena kiki. Please, naomba ujisamini, usiogope kuwa single, be single ili umpate unayemtaka. Ukishakuwa na huyo ndo umebanwa tena na hakuna future na huyo mtoto. Hapo anasubiria tena zali la mentali limdondokee akubwage tena. Embo be smart bwana. Ladies, never be afraid to be alone and single. Kuliko kudeti kijitu ni bora uwe single ili siku kimiti unayemtaka unakuwa available. Na hivi ambavyo havina pesa wala hadabu huwa vinakaba kona zote. Mimi kuna muda nilikuwa single kipindi kirefu tu, sio kwamba hakukuwa na yoyote anayenitaka. Nope, nilikuwa naenda date sana tu, ila nilijiwekea standard. Kama hafikii standard bora nife mwenyewe kuliko kudeti kimtu. Hata leo nikimwambia nina shida hawezi kunisaidia. Wa nini sasa? Si bora nijue moja, nimedoda sina bwana. Hiyo inaitwa single by choice. Haki kama hakuna kitu kisichonisumbuaga maishani kukaa single. Kweli Wolper, huyo mtoto alivyokuzalilisha, malaya, sijui fundi cherehani, mpaka listi ya wanaume waliokulala alimwaga hadharani, matusi yote alikuita. Leo kaachwa na mzungu, vimemchachia, wewe ndio umpe kiki tena. Please mama, you are very beautiful woman. You will meet your dream guy. He is on his way. Have faith. Haki Wolper, ukianza tena yale mambo ya Raji Raji, sijui bebe Raji na kupandia ndege ni kuchape mabao. Huyo ni Mange Kimambi akimsisitiza Wolper kwamba asirudi tena kwa Harmonize kwa sababu sasa hivi Harmonize hana tena jipya baada ya kuachwa na mpenzi wake Sara ambaye alikuwa anamwezesha kwa vitu vingi tu, na hata nyumba ambayo alikuwa anaishi ilikuwa ni nyumba ya Sara, na kwa sasa hivi Harmonize hana kitu, na kwa kuwa anakaribia kuachia nyimbo yake mpya, ndiyo maana kwa sasa hivi unamwona yuko Bennett sana na Jacqueline Wolper. Wewe unaonaje kuhusiana na hili? Drop comment zako hapo chini na kisha usisahau kusubscribe YouTube channel yetu na kuweka notification on kwa kubonyeza link bell, yani alama ya kengele.